أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Kama leo tumefika sura ya Takathur, Alhaakum Takathur. Tusome kwa pamoja mara mbili kwa sauti ya juu inshallah. Ya A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum Takathur hatta zurtumul maqabir. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Kila penye nuni shadda na mim shadda leteni ghunna yake. Nun shadda hukmu katika kusomaji nasema hii idhharu al-ghunna ala nun al-mushaddada wa idhharu al-ghunna ala al-mim al-mushaddada, unadhihirisha ghunna yake. Alhaakum takathur hatta zurtum al-maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma, kuanzia aya 4 inaanza mim shadda, nun shadda mim shadda. Haya tayari na tena Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum takathur حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Naam. Sura hii Sura Takathur kama mnavyoona ni sura fupi, ni desturi za sura za Maka. Kwa hivyo imeshuka Maka hii Takathur. Sura hii inawaibisha wale ambao wanapenda kushindania wingi tu, kumashughulisha na kukusanya mamali, kukusanya kwa hata akapoteza mambo yaliyokuwa lazima katika ibada zao, katika dini zao. Kwa hivyo katika wajibu wao ikawa tena naonya kwamba watakuja jua mwisho wa taksir na upungufu katika ibada zao pindi wakishughulikia na hayo. Alhaakum takathur, alhaakum alafu at-takathur, alif lam ikifuatia mim ya mwisho inakuwa dhamma, alafu alhaakum takathur, alhaakum at-takathur, alhaakum at-takathur, kumekushughulisheni sana. At-takathur asli ya neno kathir, nyingi. Kwa hivyo at-takathur kutafuta wingi, yani kukusanya mali, kukusanya mali hilo la mwanzo. Alhaakum asli ya neno alhaakum neno lahu, lahu alhaakum, kumekunini, kumekushughulisheni mchezo au jambo ambalo sio la wajibu, hata msitekeleze yale yaliyokuwa wajibu. Lahu, kujishughulisha na jambo ikakusababisha wewe kupoteza yale yaliyokuwa lazima katika ibada, kama ilivyokuja katika sura Ijumaa, wa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan au lahwan, wakiona biashara au mchezo, ngoma, sijui infadhu ilaiha, mbio wamekimbilia kule, watarakuka qaima, wakakuacha wewe umesimama. Waambie qul ma inda Allahi khairun min allahu wa tijara. Naam, lahu na lahu, lahu ni katika pia upuuzi puuzi, maneno sio na maana. Kwa hivyo lahu ni kitu chochote chenye kukushughulisha usitekeleze ibada zako, fardhi zako. Fardhi unasali kama wakati umeshatoka, kama sala zako unasali, inakuwa katika jumla nini? Lahu. Alhaakum takathur, isikushughulisheni mkaingia katika lahu, hata mkawacha yaliokuwa wajibu, na yote kwa ajili ya takathur, kutafuta wingi. Wengine wakasema sio takathur bilmali faqat, atakathur bilmal Atakathur bin nisa, wanawake, Atakathur, hata watu siku hizi wameshughulika na nini, na mitandao hii ya nini ya Facebook na nini, anakusanya marafiki tu wengi, wafanya marafiki, hata sala za fardhi zinampita, anasali pamoja maghrib na isha, anasali pamoja, hii inakuwa anaikosa alfajiri kwa kukaa mpaka usiku sana. Kwa hivyo kukusanya chochote kile takathur, lakini zaidi imewekwa mbele kukusanya mali. Hata zurtumul maqabir, hata zurtumul maqabir, mpaka zurtum bimaana ziara, kuzuru, mpaka kuzuru makaburi, bimaana mpaka mje makaburini. Kuzuru kaburi siku hiyo unapopelekwa, imekuwa si kuzuru tena, umekuwa moja kwa moja unaingia katika kaburi. Kwa hiyo mpaka mkatumbukiza katika kaburi, au kwamba kaburi ni pahala pa ziara tu, hasa kwako wewe hujafika, kwako huko mbele ya haki, siku ya siku, siku ya Kiyama. Kwa hivyo pale huko kama ziara, kama wengine walivyosema, mmekuja mmezuru kaburi kwa kungojea kupelekwa pahala pa asli wako, ikiwa peponi au ikiwa motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo tunatazama hapa, tunaona kwamba alhakum takathur, na kimekushughulisheni hubu dunia wa naimuha, neema za dunia na kupenda dunia sana, wa zaharataha, mapambo yake yamekushughulisheni an talabi al-akhirah, kwa kuitafuta akhira. Ikawa akhira hamuifanyii jitihada kama yapasavyo kufanyiwa jitihada, kwa sababu akhira na neema za akhira ni muhimu sana, lazima ipe wakati wa kutosha kwa mujibu wa hayo utakayopata akhira na maisha ya milele. Kwa hivyo mmeshughulika hata zurtumul maqabira hata jaakumul maut, mpaka imekujieni mauti, na mkazuru makaburi. Wasurtu min ahliha min ahli alqubur, mkawa tena watu wa nini, wa makaburi. Kwa hivyo Mtume saa sallam anasema alhakum takathur ani taa, isije kakushughulisheni kukusanya kwa wingi mkaipuuza taa, kumtii Mwenyezi Mungu. Hata zurtumul maqabir hata yatiakumul maut, bi maana hiyo hata zurtumul maqabir, yani hata ikujieni mauti, yatikumul maut. Anasema pia alhakum takathur fil amwali wal aulad, mali na watoto. Naam, katika hadithi imekuja pia alhakum takathur, yani law kana libni adam wadi min dhahab, angelikuwa na bonde zima la dhahabu basi asingelitoshezeka. Subhanallah. Yaqulu ibn adam, binadamu anasema mali mali, mali yangu mali yangu. Yaqulu ibn adam mali mali, wa hal laka min malik, mali gani iliyokuwa yako wewe, ila isipokuwa ma akalta fa afnait, kile ulichokila ukakitoa, au labista fa ablait, ukakivaa mpaka kikesha, kikashanika, au tasaddaqta fa amdait, au ukatoa sadaka ukaja ukaiona baadaye huko mbele ya haki. Subhanallah, hiyo ndio mali yako. Yaqulu ibn adam mali mali, wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdait, kama tulivyokuja katika hadithi. Na kwa riwaya nyingine yaqulu al-abdu mali mali wa innama lahu min malihi thalath, alichokimiliki katika mali yake ni vitu vitatu tu basi. Ma akala fa afna au labisa fa abla au tasaddaqa faqtana wa ma siwa dhalika fadhahibun wa tarikuhu. Chake yeye mali yake ni vitu vitatu tu, alichokila kikatoka kishapotea, kakitoa baadaye akakitumia, au alichokivaa kikachakaa, au labisa fa abla, kikachakaa, au tasaddaqa faqtana wama siwa dhalika Fadhahibun, kile kisichokuwa hivyo, visivyokuwa hivyo kinakwenda zake, watariku unatakiwacha. Hivi ndivyo tunavyoambiwa. Naam, na ndio kwa maana katika hadithi anasema Mtume saa sallam, yatba'u almayit thalatha, yanamfuata maiti mambo mangapi? Matatu. Fayarji'u ithnan wa yabqa ma'ahu wahid, wawili wanarudi, anabakia kwake mmoja. Yatba'u ahluhu wa maluhu wa amaluhu, wanaofuata ni ahli yake na mali yake na amali zake. Fayarja ahluhu wa maluhu, ahli yake na mali yake narudi, wa yabqa amaluhu maa, nabakia tena amali zake. In khairan fa khairan wa in sharran fala yalumanna ila nafsaha, simlaumu mtu ila ailaumu nafsi yake. Ha. Na binadamu alivyo, binadamu kama anavyosema Mtume saa salam katika hadithi nyingine kwamba yahrum ibn adam wa tabqa minhu ithnatan, anakwenda utu uzimani, anazeeka, anakuwa taabani, lakini mambo mawili yanabakia, alhirs wal amal, kushikilia kufanya jambo ikiwa jema ikiwa baya, wal amal, na kuwa na hope bado, ana tamaa, ana tamaa bado ataishi, ana tamaa. Kwa hivyo tumuona pengine bado anazama katika maasi bado. Alhirs wal amal, mambo mawili haya yana hatari sana. Lazima mtu atumie akili, akiwa anashikilia ashikilie katika jambo la kheri, jambo kwamba mimi naitaka pepo kwa nguvu. Ikiwa al-amal ategemee kwamba Mwenyezi Mungu inshallah kwa rehema zake atamsamehe, kwa hivyo atakarab kwa Mwenyezi Mungu zaidi na ashukuru zaidi, hapo ndio haya ndio itakayomfaa. Naam. Anasema Al-Hafidh Ibn Asakir katika tarjuma al-Ahnaf Ibn Qais na jina lake Dhahak, annahu raa fi yadi rajulin dirhaman, ameona dirham katika mkono wa mtu. Faqala liman hadha dirham, akamuuliza hii dirham ya nani? Faqala rajul li, kasema yangu mie. Faqala inma huwa laka idha anfaqtahu fi ajr au ibtighaa shukr, yako wewe na kwa yako pindipo ukitumia kwa ajili ya kupata ujira wake, umetolea sadaka, basi itakuwa yako siku ya Kiyama utaiona. Ama hapa hapa tu utaitumia itakwisha, nafasi yako hiyo. Na Mtume SAW salam alipomuuliza Bibi Aisha katika mbuzi mkondoo aliyochinjwa siku hiyo, akasema nini kimebakia? Akaambia ma bakia ila katifu, mzima tumemgawa isipokuwa amebakia sehemu ya bega tu. Akaambia la, bali yote imebakia isipokuwa yote ndio imekwenda isipokuwa bega tu ndio imebakia. Akaambia la, hilo bega ndio ilo nini iliyokwenda, lakini iliyobakia ni yote yote tumegawa, imebakia bega. Bega tutakula sisi ndio tutakayokwenda, ile ulogawa ndio tutakayobakia kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya hisabu. Subhanallah. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, mpaka mkaizuru makaburi. Na kuzuru makaburi bila shaka maana nini? Kuzikwa. Kalla, sivyo hivyo. Saufa taalamun, mtakuja jua na mtakuja kujuta siku ya siku mtaposimamishwa, mkaelezwa yote haya, mmepewa indhari, lakini sasa mkapuuza, mkashughulika na dunia tu, dunia dunia, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mmeshughulika na kufadhilisha na kuona bora dunia, na hali akhira ni bora, ndio yenye kubakia pia. Kwa hivyo anasema kalla saufa taalamun, kalla, sivyo hivyo, kwa kule kujishughulisha na kukusanya kukusanya, mkasahau kwamba kesho mtasimamishwa mbele ya haki, hamjajiandaa kwa amali njema ya kutosha kwa ajili ya kusimama mbele ya haki. Alhaakum takathur hatta zuru maqabir, kalla, sivyo hivyo, sivyo hivyo. Saufa taalamun, mtakuja kuona, mtaona mtaposimamishwa mbele ya haki siku hiyo. Thumma, kisha kwa kutiliwa nguvu tena, kalla saufa taalamun, mtakuja juta, mtakuja kuona haya mkajuta.
Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, sivyo hivyo, lau mngelijua kwa ujuzi wa yaqini. Law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mngelikuwa mnajua ujuzi wa kweli hasa ulivyo hasa. Anasema law ta'lamuna ilma al-yaqin, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Ilmu al-yaqin nini? Kwamba utakufa na baada ya kufa amali zako zote zitatiwa katika hisabu na katika mizani, na pia kabla hapo, baada ya kufa utakwenda katika kaburi, ya raudha min riyadhil janna au hufratun min hufari niran, itakuwa labda bustani katika bustani ya peponi au shimo katika mashimo ya moto. Ukono kwenda utapoondoka mauti yakakujia, na ukafufuliwa pale tena shaka yote itaondoka. Ilmu yaqin unachosoma leo ukakijua kutokana na maamrisho ya Qur'ani na kutokana na mafunzo aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwako wewe kuiona pepo na moto ni ilmu yaqini kwako, kwa wewe mu'min, ukaogopa kusimamishwa mbele ya haki, ukasema mimi nijiandae ili nisimame mbele ya haki na nijue vya kujibu, nisione haya siku hiyo nisije nikajuta. Ukajiandaa kwa amali njema na kujiepusha na maasi. Na siku utapopewa kitabu chako, fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakuwa na furaha kubwa. Fayaqulu ha iqra'u kitabia, atasema tazameni, someni kitabu changu. Halafu pale ndio watapojisifu akasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, bimaana dhanantu aiqantu, liko na yaqini. Inni dhanantu bimaana inni aiqantu anni mulaqin, ya kwamba mimi nitapambana na hisabu yangu, kwa hivyo nimejiandaa kwa ajili ya hisabu hii. Huyo anakuwa na ilmu yaqin. Kuna mambo matatu yanatajwa, moja ilmu yaqin, na la pili hapa hapa chini inafuatia ainul yaqin, na la tatu uipate hapa, unaipata kule katika idha waqa'atil waqi'a wa innahu la haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Na kila moja ni stage fulani utaipitia kila moja. Moja ilmu yaqini, na unaishi duniani una ilmu yaqini kwamba nitakufa na nikifa nitatiwa kaburini na kuna adhabu au starehe, alafu nitasimamishwa mbele ya haki niulizwe amali zangu zote, kwa hivyo najiandaa kwa amali hizi, ilmu yaqini. Mwingine anasema nini? Fadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idham wa hiya ramim. Anatupigia mfano Mwenyezi Mungu anamkisia nguvu zake na uwezo wake. Man yuhyi al'idham, nani anaweza kufufua fupa hili lishaoza lina vurugika vurugika, wa hiya ramim, bali imeshaoza. Anapiga mfano kama ana yeye anamjua Mungu, kwa hivyo hana uwezo wa kuweza kufufua. Astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini ilmu al-yaqin nakwambia naam, alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ha, aliumba mbingu na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, mweza au sio? Falyanzur insanu mimma khuliq mimma dafiq, ameumbwa min ma nutfatin thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Asiweze hii ndio ilmu al-yaqin, kwamba unajua kwamba naweza na atanifufua na atasimamisha mbele yake na atanihisabu kwa kila kidogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, aliyokuwa ya khairi ataliona. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, alilofanya la shari ataliona hata kitu kidogo, mpaka tabia kelele mwenyewe akamata kichwa, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hichi kina nini hichi? Hakijawacha la kidogo wala kikubwa, ile kimedawi na maandika. Wawajadu ma amilu hadhira, Ataona amali zote alizozifanya zile zimehudhurishwa mbele yake katika kitabu chake anachopewa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada, dhulumu mtu kabisa. Anasema hapa, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, law ungelijua ujuzi wa yaqini, hasa ilmu ya yaqini ya yote uliofahamishwa na mtume wako akakupa indhar. Mtume asna kaja, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, atakuwa shahidi kwako na amekubashiria pepo kama utafanya mema, na amekupa onyo kali kabisa, uogopeni moto, ittaqu nar walau bishiqqi tamr, ogopeni moto mkali sana huko. Tena mlie sana na msali sana usiku na mtubu sana na mjiepushe sana na maasi. Hayo yote anatuhimiza katika Qur'ani, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, kama kweli lau ungelijua ilmu yaqin na bado unafanya maovu, basi lataraunna. Angesema saufa tara, saufa tara, mtaiona, lakini la na nun shadda na la taraunna, lam fatha na nun shadda, kwa hakika na bila shaka, maana la taraunna, bila shaka na hakika mtauona. Mtaona nini? Aljahim, moto wa jahannam, jahim. Thumma, kisha baada hapo, la tarawunnaha, hiyo jahannam yenyewe, ikisha mtaiona. Thumma la tarawunnaha aina alyaqin, kwa jicho la yaqini. Wakati huo umesimamishwa mbele pale, wa uzifat jannatu lilmuttaqin, pepo itawasogezewa watu wacha Mungu aingie kwa na moto utasogea. Waburizat aljahimu liman yara, waburizat aljahimu liman yara, utasogezwa mpaka ibraz, yani kutolewa ukaonekana, wataona watu wa motoni wapo. Taslauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa wale mlikuwa mkikufuru. Kwa hivyo thumma latarawunnaha aina alyaqin, mtaona kwa jicho la yaqini. Wakati huo moto uko mbele yako, utaona jahimu iko mbele yako biaini alyaqin. Ulipokuwa duniani ilikuwa ilmu alyaqin, lakini sasa hivi moto uko mbele yako, itakuwa nini sasa? Aina alyaqin, sio? Kwa sababu mbele ain, jicho lako naona. Thumma latarawunnaha, utaposimamishwa mbele aina alyaqin, aini ya hili jambo la yaqini na uhakika hasa, hakuna uongo, iko mbele yako hapo, hakuna uongo tena, aina alyaqin. Halafu baadaye anasema nini? Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, ikisha latusalunna, bila shaka na kwa hakika mtaulizwa. Kwa taukid ala taukid, kutiliwa nguvu na kushadishi maneno mazito sana kwa nguvu. La tusalunna, mtaulizwa yauma idhin, siku hiyo, anin naim, juu ya neema zote mlizopewa umezifanya nini? Kwa kila jambo, neema yote, kheri yote aliyokupa Mwenyezi Mungu. Swala, miguu ya mtu haitoteleza ikafika ya peponi au motoni mpaka aulizwe an arba, mambo mane, ana umri wake vipi kautumia, ushababi wake, ujana wake kautumiaje, an malihi, na mali yake, mimma iktasab wa fima anfaq, ameichuma kwa vipi na ametumia vipi, Shababi, ujana wake, mali yake, vipi umepata halali? Haya, halali tayari tushajua hilo moja. La pili sasa umeitumiaje? Swala la pili sasa, sio moja tumechuma halali, lakini tena umetumia vibaya haramu. Mawili, kwani mali una mushkila mkubwa, masuala yake mengi. Thumma tusaluna yawma anin naim, wakati wale watapotiwa motoni sasa hivi washaiona moto mbele yao, aina al-yaqin, sio kwa jicho la yaqini, sio? Naam. Kwa hivyo wanasema baadaye katika surat al-Waqi'a, katika surat al-Waqi'a tunasoma nini? Tunasoma aya za mwisho kabisa, iko la haqqul yaqin. Inasema nini aya? Nani nakumbuka? Alafu namalizia fasabbih bismi rabbikal azim. Aya inasema hivi pale, Watu wa peponi wameshatajwa, fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukadhibin adh-dhallin, ama ikiwa katika watu waliokuwa wakikanusha wakikadhibisha kufufuliwa, adh-dhallin, waliokuwa wapotofu waliopotea njia ya haki hawataki, fanuzulu min hamim, karamu yao maaliko yao taalikwa kwenye hamim. Hamim, maji yalikuwa moto kabisa yenye kuchemka. Watasliyatu jahim, na hawa watatiwa katika moto, motoni. Hapo tena wanapoona namna gani moto unavyounguza, haijawa ilmu yaqini duniani kwa kufahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, hayo baadaye wakaiona mbele yao kabla hawajatumbukizwa katika moto, ikawa ainul yaqin, kwa jicho la yaqini. Hapa tena unapokuwa unaunguza katika mwili, ile ndo hakul yaqin inakuwa. Alafu naambiwa watasliyatu jahim, na kutiwa katika moto. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hii ndiyo haqul yaqin. Jamani, ogopeni jamani. Fasabbih bismi rabbikal azim, semeni subhana rabbil azim, semeni idadi yoyote subhana rabbil azim. Mwanzo Mwenyezi Mungu kamaliza aya hii inna haqqul yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbil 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 azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد ونبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.